Hamza, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Kwa mara ya kwanza unapata nafasi ya kucheza mechi ya kimashindano, ilikuwaje kwako dakika zote 90 ambazo umecheza?
Kwa upande wangu mechi ilikuwa ngumu, ilikuwa ina changamoto kidogo, lakini namshukuru mwalimu alinielekeza vizuri mazoezini na mimi pia kidogo unajua experience kidogo ya mashindano kama ambavyo nilicheza CAF South kule, kwa kidogo ilinisaidia kama kupunguza temper.
Mwalimu alikupa maelekezo gani?
Mwalimu alinipa maelekezo kwamba siku zote kazi ya beki ni kuzuia goli lisiingie, tupate clean sheet. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tupata clean sheet. Ndio jambo la msingi katika timu yetu.
Mechi yako ya kwanza na mechi jinsi ilivyokuwa, ulikuwa na pressure amna yoyote ile?
Pressure kwa mchezaji ipo. Unajua kwenye mashindano kama mshindi wa tatu au finali kidogo kuna kipressure, lakini kadri muda unazidi kwenda unakuwa una adapt mchezo.
Sawa, kwa namna ambavyo umeiona timu kwenye hii michuano ya Ngao ya Jamii na kufanikiwa kuwa washindi watatu, nini ambacho unaweza ukakizungumzia?
Kwa upande wangu tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kitu kidogo pia. Sababu ni timu nyingi na hisi shiriki ili shindano. Mpaka tunafikia hapa kwamba pia Mwenyezi Mungu na hisi alituandikia tufikie hapa. Lakini lengo letu kama timu na mwalimu malengo yake ilikuwa kupata finali, lakini Mwenyezi Mungu akujalia tumeweza kupata mshindi wa tatu, hatuwezi kulalamika wala kujuta kwenye hiyo sana. Tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu.
Sawa, kulikuwa na uhusiano gani wakati wote mnacheza wewe na Che Malone, lakini pia wewe na wachezaji wote waliocheza kwenye safu ya ulinzi?
Kwenye safu ya ulinzi kwanza, kama nikianza na Che Malone kwa sababu pia kidogo lugha inapanda Kiingereza tunaelewana kwa sababu Che Kiswahili sio sana. Kwa upande wangu ilikuwa rahisi, pia tulifanyia mazoezi jana na pia tulifuata maelekezo ya mwalimu. Kwa upande wangu mimi na Che sometimes naweza kutumia lugha ya maneno tukatumia tu ishara tukaelewana. Pia kwa wachezaji wenzangu tulikuja kama timu, tulikaa huku kikao tukakubaliana tuende tukacheze kama timu tusaidiane. Kwa hiyo nahisi kila mtu alielewa jukumu lake. Kwa upande wangu mimi ilikuwa jambo rahisi.
Sawa, hili limeshamalizika. Kilichopo mbele ni ligi kuu ya NBC ambayo inaanza hivi karibuni. Kwa niaba ya wachezaji wote unaweza ukazungumza pia.
Kwa niaba ya wachezaji wote tulikuwa tunaambia pia kwanza nikianza na mashabiki wetu wazidi kutusupport kwa sababu huu ni mwanzo, timu pia ipo kwenye kujengwa na kwa sababu sasa hivi kama tuna wiki 4 tangu tujuane. Alafu kama inavyojulikana timu ina wachezaji wengi wapya, kwa hiyo watuvumilie, wazidi kutusupport na imani ligi ikianza tutafanya vizuri.
Asante sana.
Asante.